Wa shule huria ya Brothers Academy, shule ambayo imekuwa ikiwahudumia Watanzania kwa takribani zaidi ya miaka 15 sasa. Kazi yetu kubwa kama Brothers Academy ni kuhakikisha tunarudisha nafasi ya pili kwa vijana ambao wamekosa fursa, vijana ambao waliposoma kwa mara ya kwanza walifeli mitihani yao, vijana ambao walipofika form 4 walifeli, vijana ambao walipovuka form 4 wakafika form 6 walifeli mitihani yao, lakini pia vijana wale ambao hawakusoma sekondari kabisa kwa maana ya kuishia darasa la 7 au wamekwama kidato cha 4, kidato cha 3, kidato cha 4, cha pili, cha 5, ili mradi hakumaliza kufikia malengo yake. Kwa Brothers Academy kazi yetu kubwa ni kurudisha fursa ya pili kwa maana ya kumrejesha katika nafasi ile ya awali ambayo hapo mwanzo alikuwa ameilenga. Kazi yetu kubwa ni kufundisha wanaorudia mitihani kidato cha 4, wanaorudia mitihani kidato cha 6, lakini wale ambao wanasoma sekondari kwa miaka miwili, yaani form 1 na form 2 mwaka mmoja, form 3 na form 4 mwaka ule mwingine wa pili. Lakini anapofaulu ile mwaka wa tatu anafanya kidato cha 5 na kidato cha 6, kwa maana kwamba anaweza kasoma form 1 mpaka form 6 ndani ya miaka mitatu, mwaka mmoja form 2, mwaka wa pili form 4 na mwaka wa tatu form 6. Na leo tuko katika shughuli kuu ya mahafali. Lengo kubwa ni kuwaweza kuaga vijana ili waweze kwenda salama. Sisi kazi yetu kubwa tumeifanya, tumewafundisha kwa mujibu wa silabasi na mitaala ya Tanzania, tumewaandaa kwa ajili ya mitihani ya taifa, kwa maana kwamba kama ni mazoezi basi wamefanya warm up ya kutosha, na hapo tunapoongelea kesho kutwa sasa wanaingia kwenye mitihani ya taifa, na baada ya hapo sasa watasubiri matokeo ili waweze kusonga mbele katika vidato vingine. Leo ni mahafali na kazi yetu kubwa ni kuwaaga. Tunawaaga lakini ni tunawakabidhi mikononi mwa Mungu. Ndio maana utaona kuna watumishi wa Mungu, kwa maana wachungaji wanaendesha ibada na lengo la ibada ya leo ni kuweza kuwaweka wakfu ili waende salama, lakini pia Mungu aweze kuwapigania, awape kumbukumbu, aondolee uoga na hatimaye waweze kufikia malengo yao kwa uaminifu. Brothers Academy tumekuwa ni nuru kwa watu, tumekuwa ni watu ambao tunarejesha matumaini. Sisi tunajiita ni karakana. Karakana kwa maana kwamba wanakuja watu waliofeli mitihani wanarudi wakiwa ni watu waliofaulu mitihani yao. Inaitwa ni karakana kwa sababu haji mtu aliyefaulu, anakuja aliyefeli mitihani yake. Na wakati mwingine tumekuwa tukiulizwa kwa nini tunachukua watu waliofeli, kwa nini tunatangaza waliofeli na waje? Wakati wengine wanafanya interview, wanafanya mchujo ili kuweza kuwapata watu wazuri waweze kunadi na kuuza shule zao. Kwa nini sisi tunakuwa ni tofauti? Tunakuwa ni tofauti kwa sababu tunalenga kurejesha matumaini ya watu ambao yamepotea. Tunataka tumchukue yule ambaye ameachwa ili naye aweze kurudi kwenye ulimwengu wa wale wanaosema ni wasomi. Sasa kama tutafanana na wengine kufanya michujo, kufanya interview, basi wapo watu wanaofeli na hawajui wapi watakapoelekea. Kwa hiyo sisi tunatoa fursa sasa. Nitoe wito kwamba kama yupo msikilizaji, mzazi, mwanafunzi ambaye anadhani haiwezekani, Brothers Academy inawezekana, na tumekuwa tukifanya hivyo, na upo ushuhuda mkubwa kwa maana kuwepo Watanzania wengi ambao wamepitia mikononi mwetu na wamefikia malengo. Tupo Dar es Salaam, maeneo ya hapa hapa Ukonga Banana, lakini pia tunayo branch maeneo ya Kijichi kule Mbagala, na kwa wale walioko mikoani shule yetu tunazo hostel kwa maana ya watu kukaa karibu na shule ili waweze kusoma. Wale ambao watahitaji kupata maelekezo na huduma nyinginezo wanaweza kutafuta pia kwa maana ya 0717 280 100. Kazi hii ya kuwafundisha vijana wanaorudia mitihani tumeifanya kwa muda mrefu sasa, na hii inapata miaka 15 katika hii industry. Na katika zoezi zima la kuwafundisha vijana hawa kumekuwepo na changamoto. Miongoni mwa changamoto ni baadhi ya wanafunzi kuamini kwamba haiwezekani, ni baadhi ya wanafunzi kuamini kwamba walisoma miaka 4 inawezekanaje mwaka mmoja wakafanya vizuri. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tunafundisha watu ambao wakati mwingine wengi wao wameshaanza maisha mtaani, wengine ni wake za watu, wengine ni waume za watu, wengine ni wapenzi wa watu, ni wachumba wa watu, lakini wengine wameshaingia kwenye ulimwengu wa kutafuta fedha kwa maana ya kufanya biashara na kujishughulisha kwenye shughuli za hapa na pale. Sasa unapomuingiza darasani tena Ni changamoto, lakini tumekuwa tukipambana nayo kwa sababu kazi yetu kubwa ni kufundisha watu wa aina hiyo. Sisi tulipoanzisha Brothers Academy tuliwalenga hao. Ni changamoto kwa watu, ni changamoto kwenye macho ya watu, lakini sisi hiyo ndiyo tunayoitatua na ndiyo ambayo imetufanya tuwepo. Kazi yetu kubwa ni kama daktari aseme changamoto kubwa ni wagonjwa, wakati yeye ni daktari na kazi yake ni kuponya wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa watakuwepo, ndio maana daktari yupo. Sasa sisi tupo kwa sababu wapo watu wanaofeli, na sisi tumekuwa ni kimbilio lao na tumekuwa tukifanya vizuri, na hata hivyo matumaini ya walio wengi yamekuwa yakifikiwa kupitia Brothers Academy. Na hivyo tunamshukuru sana Mungu kuendelea kutufanya jibu kwa watu ambao wamekuwa hawana majibu na wamekuwa hawajui nini hatima yao, na tumekuwa tukiwarudishia matumaini na hatimaye wanarudi katika ulimwengu wa wasomi na wafanya vizuri, na wamekuwa ni baraka kwa taifa na jamii kwa ujumla.